ASAM Online TV ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kukuhabarisha na kukuburudisha ndani ya Fresh Morning ndani ya ASAM Online TV. Lakini leo tutakuwa kuna utofauti kidogo. Umezoea kuona vile tunaanza na taarifa za habari za kimichezo na kimataifa. Lakini kwa upande wetu leo tutaanza kihivi, maana leo Ijumaa ni siku ndogo leo. Lakini pembeni yangu nipo na mgeni ambaye ni Dr. Mariam, tunamuita Dr. Mariam Khalfan, ambaye pia ni mwenyekiti wa watu waliosomea ama waliosoma nje kidogo, tunaita China huko. Lakini mie sina zaidi, lakini tutaweza kumsikiliza mwenyewe kipi ametuandalia watazamaji wa ASAM Online TV. Mimi jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini niko na Fatma Bernard. Karibuni sana wageni.
Asante.
Wazima?
Wazima. Wageni tena.
Pirika. Ndio nyote wageni, maana naona mmevaa sare.
Yale yale.
Mmevaa sare.
Hii tumevaa sare.
Vipi hali yako Dr. Mariam?
Alhamdulillah.
Pirika.
Tunashukuru, tunaendelea vizuri, Mungu anasaidia.
Za kazi?
Kazi njema zinaenda, alhamdulillah, siku zinasonga mbele.
Majukumu mpaka
Majukumu yako vizuri. Hapa ndo tupo tunaendeleza gurudumu la maendeleo na kutekeleza yale majukumu ambayo tumetumwa.
Karibu ASAM.
Asante, nashukuru sana, nimekaribia.
Okay, kabla ya kipindi chetu ungeweza kujitambulisha, unajishughulisha na kitu gani, unatokea wapi, umeanza vipi mpaka ukafikia hatua hiyo, ili mtazamaji ajue kwamba yes, huyu ni Dr. Mariam.
Asante ndugu watazamaji, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo tumeamka. Alhamdulillah, mimi naitwa Mariam Hamdu Khalfani, ni daktari na ni mwenyekiti wa jumuiya ya Wazanzibari waliosoma nchini China. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kwa ajili ya kwanza kutambua hichi kituo chetu pendwa ambacho ni kizuri, kina lengo jema la kutuelimisha na kutuhabarisha habari nyingi ambazo zinazotokea nchini kwetu na nchi nyingine. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya jumuiya ya waliosoma China ambayo tunaita Ozaka, tumeona ipo nafasi ya kutumia fursa hii kutangaza pia ni moja ya kuiunga mkono na kuitangaza kwa sababu inafanya jambo jema. Leo mazumuni ya kuja hapa baada ya hayo ni kupasha habari, tunaweza tukasema hivyo, ya kwamba Zanzibar sasa tumeanzisha jumuiya ya Wazanzibari ambao walipata fursa ya kwenda nchini China kwa ajili ya kusoma nafasi tofauti katika majukumu yao ya kitaifa, ikiwa ni kozi za muda mrefu pamoja na zile kozi za muda mfupi. Kwa hiyo sisi Wazanzibari tulipofika kule China tuliona kuna fursa nyingi sana, na bahati nzuri Watanzania kwa ujumla kama tulivyo, tunapoenda sehemu yoyote nje ya nchi yetu tunakuwa ni wamoja. Kwa hiyo tulipofika kule tulikuta watu ambao walitangulizi yetu walianza kitu kizuri sana, ni jumuiya. Na wenzetu wa China wanaamini katika umoja. Kwa hiyo walihamasishwa, wakahamasika kupitia balozi wetu. Kuna kipindi kile tulimkuta Balozi Kairuki, ila naye alilikuta hilo jambo kwa balozi wa nyuma yake. Kwa hiyo wakawa na support sana na kuunga mkono, kwa sababu China ni kubwa. Kwa hiyo wao kama wao walikuwa wanataka msaada. Kwa ufupi, kwa hiyo sisi tukawa kama ni ambassador tunasema, au ni wawakilishi wa embassy yetu kwenye zile sehemu ambazo tupo, kwa sababu tuko maeneo mengi kweli kweli. Karibu nini miji yote ile ya China tulikuwepo, kuna vyuo ambapo wanafunzi wapo. Kwa hiyo kule tulikuwa tunachukua fursa hiyo kuitangaza ni Tanzania yetu, kutangaza fursa zilizokuwepo katika nchi yetu. Kwa hiyo miongoni mwao kule wenzetu wanahamasisha sana mambo ya utamaduni. Kwa hiyo miongoni mwa kusoma pamoja na kushare utamaduni ni jambo la msingi. Kwa katika kila chuo kilikuwa kina siku za tamaduni. Kwa hiyo kila nchi inatangaza utamaduni wao. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni competition kabisa, inakuwa mashindano kabisa, kila mtu Anataka kuona kwamba yeye namna gani nchi yake. Lakini Tanzania kama kawaida yetu hatuwezi kukaa nyuma. Tulikuwa tunaongoza karibuni sehemu zote kwa sababu tulikuwa tunajipanga na tulikuwa tuna mlezi mzuri. Kwa hiyo tukaanzisha ile jumuiya tumeikuta, tukaendeleza kina sisi wengine tena tukapata bahati ya kuwa viongozi miongoni mwa ile jumuiya. Kwa upande wangu mimi nilikuwepo nasoma Beijing. Beijing kuna chuo cha wanawake ambacho kinaitwa China Women University. Hapo wanasomesha uongozi pamoja na makada ambao wa vyama tofauti vya siasa wanapelekwa pale wanasomea. Ila kwa mimi upande wangu nilienda kusomea leadership and social development, yani uongozi pamoja na kuimarisha hizo jamii.
Jamii.
Kwa hiyo kwa ufupi nilitumia vizuri kwa sababu ile nafasi nilipata kwa bahati, sikuitegemea kama nitapata ile nafasi. Kwa hiyo nilitaka niitumie vizuri na kuanza kupractice yani nikiwa pale.
Pale pale.
Kwa hiyo nikapambana, nikagombea, manake competition inakuwa kubwa ya uchaguzi.
Ndio.
Lakini bahati nzuri nilipoingia tu katika ule mji nilikuwa chumvi, yani nilikuwa situlii. Nilikuwa napenda kutafuta fursa kwenda kuna huku connection ile ya society, kuungana na watu tofauti.
Unasoma. Sasa.
Kwa hiyo nikajikuta nimetoa mapendekezo na mimi nataka niwe nigombee, nikapata fursa. Kwa hiyo nikachaguliwa nikawa makamu mwenyekiti wa jumuiya ya Watanzania ambao wanaishi Beijing pamoja na wanafunzi. Maana ile jumuiya ya kule imechanganyika, ni wanaoishi kama diaspora pamoja na wale wanafunzi.
Wanafunzi.
Kwa hiyo nikaenda na ile fursa, mwaka huo ilikuwa 2019, na fursa yetu inakuwa natumikia kwa muda wa mwaka. Nikajitahidi, nikapambana kwa nafasi yangu, tukaenda vizuri. Kwa hiyo wakati tuliporudi likizo, tukasema hata hapa lazima tuende tukaseme nyumbani. Manake wakati tulimeondoka tuliaga, tukaambiwa, tukaagwa kupitia balozi na serikali yetu tukufu, tunaishukuru. Manake lazima tushukuru viongozi wetu kwanza.
Ndio.
Manake wao ndo walofanya huu uhusiano wa kimataifa ukawa bora kulingana na uongozi wao uliotukuka, amani na kila kitu.
Sasa.
Kwa hiyo tulipoagwa tuliambiwa nendeni kule mkatangaze mazuri yaliyokuwepo nchi kwetu, na mwende mkasome, mkirudi mulete kile ambacho mmekisoma kwa ajili ya maendeleo na mabadiliko ya nchi yetu. Kwa hiyo tukachukua ile fursa tukarudi. Wazanzibari tulisimama kwa kweli. Alhamdulillah, Wazanzibari tukienda nje tunakuwa wamoja, yani huwezi kuamini. Tulikuwa wamoja, tunapendana, tunashikana na tunatangaza ile nchi yetu kisawasawa.
Mashallah. Sasa.
Kwa hiyo kwa upande wetu kwenye ile jumuiya, bahati nzuri tulikuwa Wazanzibari wengi wengi, yani tulihamasika tukagombea, tukawa wengi wengi, yani tunashindana kabisa. Kwa hiyo tuliporudi kwenye mapumziko ya nusu mwaka, tukasema tuendeni sasa kwenye serikali tukapeleke taarifa kwamba sisi tulioenda kule kuna kitu fulani, kwa hiyo tunaomba kuja kutoa taarifa. Kwa hiyo tukaja kipindi kile tukaongea na tulipokelewa na mkuu wa mkoa, alikuwa Mheshimiwa Ayub. Kwa hiyo tukafanya ziara, tukaenda vyombo vya habari kama ZBC, tukatumia Zanzibar Cable, tukatangaza yale yaliokuwepo kule. Tukaenda tukamalizia ngua yetu tukarudi. Maana yake kule tulikuwepo kwenye chama na serikali.
Ndio.
Kwa hiyo kule tulikuwa tuna chama chetu cha Mapinduzi kule kilikuwepo kabisa. Yani tena kiimara, na tulifanikiwa katika awamu yetu kuongeza wanafunzi wengi karibu wakaingia katika chama ambao walikuwa hawana interest na mambo ya siasa. Kwa hiyo kwa ufupi tumerudi, tuliporudi tukasema hata jamani tusishie hapo. Ni mama imara, nikawaambia wenzangu tumerudi mwaka 2020. Sisi ni wale ambao wahanga tunasema tuliokumbwa na lile janga la corona, tuliokaa kwenye lockdown kwa muda wa miezi 8.
La corona.
Kwa hiyo tukafanywa evacuation, na Mwenyezi Mungu amweke mahala pema rais wetu aliyetangulia Dr.
Amina.
John Joseph Magufuli. Alituletea ndege ile ambayo ilikuwa yani nasema ilikuwa hamna nchi ambayo iliyofanya vile, sio Afrika tu, dunia nzima kwa watu wake, kwa waliokuwepo China. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama ni golden people ambao tuliletewa ndege tukafanywa evacuation, Lakini mwenyewe alitoa na nini kwamba tunaweza akasaidia jirani zetu, tukawasaidia kama Wakenya. Tukaingia katika ndege letu lile Bombobia moja kwa moja kutoka wapi Guangzhou mpaka Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo tukashukuru, tukarudi nyumbani, maana lockdown jamani, musikie tu za kule sio za hapa. Lockdown ilikuwa lockdown. Sote karibu tulikuwa confused kabisa.
Lockdown, lockdown kweli, maana unaingia ndani, uko ndani tu sauti.
Yaani mimi nilirudi hapa nina damu 6. Sio kama sili, nakula vizuri, lakini nilipata depression ya hali ya juu, yani nilikuwa na msongo wa mawazo mkubwa.
Unawaza sana.
Kwa sababu hutoki kwenda popote pale, alafu hali ilikuwa inatisha. Wenzetu walikuwa hawana siri. Kila kitu kipo wazi, kinawekwa kwenye TV, mnaangalia wamekufa ngapi, wameanguka ngapi. Kwa hiyo ilikuwa inasononesha sana. Kwa hiyo tulipata sonono kubwa. Kwa hiyo tulipopata ile evacuation wenzetu tumewaacha, tulishukuru kweli kweli. Yani Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake na amweke mahala peponi.
Amin.
Kwa hiyo tukarudi tukasema sasa tumerudi tuendeleze ile mambo ambayo tumeyapanga.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 tukaanza kuitana na wenzangu, tukaanza kuzungumza sasa tukaendeleze kile tulichokitoa kule tukilete hapa. Tumeona fursa nyingi ambazo zinapotea. Kuna fursa za kibiashara, uwekezaji, mafunzo madogo madogo ya wiki 2, ya miezi 6, ya muda mrefu, na hizi fursa zote ni bure, ambapo serikali yetu inaweza ikanufaika kwa sababu ya kiuchumi. Kwa sababu ikiwa unapata watu wanasomeshwa zaidi ya 100, 300 kwa mwaka free of service, serikali just ni kutoa ruhusa tu kama ni mfanyakazi ama ni kutoa recommendation tu kama ni mtu wa kawaida, watu wakaenda kusoma, basi tumefaidika kiuchumi. Kwa hiyo kwa kweli tunakuwa tumebalance ile fedha yetu ya ndani. Kwa hiyo tukasema hili lazima tuungane, tulizungumzie ili mwisho wa siku lifike kwamba ionekane kwamba ili maendeleo ya nchi kama tunavyoona maendeleo ya kasi hapa yanayofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Mwinyi, inataka wataalamu. Isiwe tunatafuta wataalamu kutoka nje wakati watu wa ndani wapo na fursa za kwenda kuwasomesha wakafanya yale ambayo watu wa nje wanafanya zipo na ziko wazi na zinaweza kudhibitiwa. Kwa hiyo ndo tukapambana tukafungua jumuiya ambayo tukaipa jina OZAKA. Kirefu chake ni Organization of Zanzibar China Alumni. Yani wale wote waliohitimu kule China ni memba rasmi wa jumuiya hiyo.
Wanatoka Zanzibar. Na kule ilikuwa kuna ile jumuiya ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hii jumuiya ya Zanzibar mliunda wakati kipindi nyie mnachosoma?
Tuliunda baada ya kurudi nyumbani.
Baada ya kurudi. Na kwa nini labda kilipelekea iwe hivyo?
Kilipelekea kwa sababu kwanza tulitaka kukusanya tujue idadi ya wote wale wanufaika wa hizi fursa za masomo.
Ndio.
Ambapo sasa hivi ndo tunaendelea na process za registration, tukajua wangapi, tujue ni kozi gani ambazo watu walisoma, yani tupate kukusanya wale wataalamu. Alafu baadaye kwa pamoja sasa tuwe tunatoa zile fursa zetu tulizozipata kusaidia jamii yetu. Alafu la pili pia tulikuwa tunataka tusaidie kuisemea China kwa mema yale ambayo tumeyakuta kule, ambao tuwe kama ni bridge, tunasema lile daraja la kuimarisha, kwa sababu uhusiano wetu umeimarika. Lakini kitu cha kuimarika kinataka uendelevu wa vitu vingine ambavyo vizuri. Kwa hiyo itakuwa wepesi kwa sisi ambao tunajua ile China, tumekaa kule na tumepata hizo fursa, tumeziona, kusaidia kusemea. Kwanza ubalozi wetu wa China una wafanyakazi wachache. Kwa hiyo sisi tunakuwa miongoni mwa wale wafanyakazi wao ili kuisaidia serikali. Na kama serikali yetu ina balozi nyingi, si ndio tuna diplomasia wengi sana. Kwa hiyo tunataka kufanya competition. Kwa hiyo kwa kuwasaidia wenzetu ili kurahisisha na kuimarisha haya mambo ya mahusiano. Alafu pia vile tunataka kushare zile fursa, kwa sababu fursa zipo kwa njia za mitandao, kwa njia za mazungumzo. Kwa hiyo watu wakikaa tu huku bila ya kuwa na kiungo ambacho kitakuwa kinakusanya zile taarifa alafu zikakisambaza, inakuwa ni ngumu watu wengine kujua fursa. Kwa sababu sio sote tuna smartphone, sio sote tunajua mambo ya kutafuta kwa mitandao, sio sote tunaangalia habari, sio sote tunasoma magazeti.
Kwa hiyo sasa tukiwa na kitu kwenye jamii yetu ambayo tunatuna local society, tunakuwa wenyewe tunahabarishana kwa njia tofauti, kwa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Alafu vile vile la mwisho na nalo ni zuri na la msingi, tunataka kufanya culture exchanging, yani mambo ya utamaduni. Kwa hiyo kujua utamaduni wetu sisi kutangaza, kwa sababu kule kila mwaka wana tamasha kubwa la mambo ya utamaduni. Kwa hiyo Zanzibar kama Zanzibar tunataka tusimame, yani Zanzibar kama Zanzibar tulivyo Zanzibar, kwenda katika kutangaza ile matamasha. Lipo inatangazwa Tanzania, lakini sisi tulihudhuria kwa sababu viongozi tunakuwa tunahudhuria kule tukiwepo kule. Kwa mimi binafsi nilipohudhuria sikuona mambo mengi ya Zanzibar ambayo yapo kweli lile tamasha ambalo lina present Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sasa kama sisi tukikamata hii fursa, tutatoka sisi Zanzibar kama Zanzibar kwenda kushare yale mambo ya utamaduni ambayo tunayo hapa Zanzibar kupeleka kule China, kwa sababu pale katika tamasha lile linakuwa nchi zote dunia nzima linahudhuria. Kwa hiyo tutakuwa ni hivyo kupitia taasisi husika, watakuwa wanahusika namna gani wanasaidiwa kuhakikisha ile fursa wanaikamata vile ambavyo inavyostahiki.
Na ushirikiano upo vipi sasa, utakuwa vipi baina ya Zanzibar na Tanzania bara? Kwa sababu tena mkishafika huko ndo kama unavyosema kwamba mtaonyesha tamaduni ya Zanzibar kama Zanzibar, yani mnataka kuitangaza Zanzibar. Na je, vipi kuhusiana na kule Tanzania bara?
Uhusiano uko mzuri sana. Hii ni nchi moja Tanzania.
Ndiyo.
Ila tutatangaza zaidi kwa upande ni Tanzania kama walivyo organize, kwa sisi hatuwezi kubadilisha kitu kwa sababu mambo yashapangwa yako tayari.
Ndiyo.
Lakini sisi tu tutatafuta koti letu kwa namna tutakavyoona inafaa bila ya kuharibu chochote katika yale mahusiano, kuhakikisha kwamba 50-50 yale ambayo tunayatarajia kama exchanges za culture baina ya Tanganyika, tunasema Tanzania bara na Zanzibar, yanakuwa fair.
Zanzibar.
Kwa ufupi ni hivyo tu.
Sawa. Inaelekea ile wanaita China National nini?
China National Day.
Sherehe zao zile za mwaka tarehe 5 na kwa Oktoba. Matarajio ni nini? Yapoje kutokana na sherehe hizo?
Kwanza hii ni siku muhimu kwa watu wa China kwa sababu ni siku ambayo ile taifa kama taifa, kama sisi tunasema Republic of Tanzania na wao Republic of China. Yaani ni siku ambayo waliungana ikawa China, kwa sababu zamani ilikuwa Hong Kong, Macau, China mainland, China what. Kwa sasa hivi imekuwa People Republic of China, yani watu wa Jamhuri ya Jamhuri ya watu wa China.
Ya China. China.
Kwa hiyo siku hii ni rasmi inakuwa ni tarehe 1 Oktoba. Lakini wenyewe kwa vile ya ukubwa wa ile siku inashangiliwa, yani inasherehekewa kwa muda wa siku 7. Yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 kule kunakuwa hakuna kazi, watu wanashereheka tu mambo tofauti tofauti. Lakini rasmi hasa ni ile tarehe 1 ndio siku ya yenyewe, ambayo siku hii ilianzishwa mwaka 49 toka alipokuwepo rais ule, rais wa mwanzo Mao Zedong. Kwa hiyo kila mwaka tarehe 1 Oktoba pale Beijing Tiananmen Square wanaita, ambayo ni sehemu yao, kama sisi tunasema ni Amani au wapi. Sisi hatuna sehemu kama ile, nafikiri ndio yanafanyika yale mambo ya matamasha makubwa Amani, yani ndio wanakuwa wanafanya pale uzinduzi.
Au kama tunavyofanya tamasha makubwa mfano wapi Amani.
Kwa hiyo kunakuwa kama sisi vile tunavyofanya gwaride, sijui kupokea zawadi, mambo kama yale. Kwa hiyo ndio wanafanyika.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi kwa vile tu tumeanza jumuiya yetu, lazima tusherekee kwa sababu na sisi tumekuwa wa China. Sisi tunasema China ni our second home.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa ndo nyumbani, alafu na kule nyumbani zaidi. Kwa hiyo tukienda tunapokelewa. Kwa hiyo sisi tumesema tutaanza tarehe 1 kama awali, lakini tarehe 1 ni kutambulisha tu kwamba kuna siku hii ambayo hii tutakuwa tutafanya kama tamasha dogo, tunatumia ndugu zetu na wao kuwa promote, ni Watanzibari ndugu zetu ambao na wao wanatangaza utamaduni, na miongoni mwa mambo ambayo tumejipangia ni kutangaza utamaduni.
Ndiyo.
Kwa hiyo tutatumia tu makacho tarehe 1 Watatangaza ile siku, alafu rasmi wenyewe tutaazimisha tarehe 5. Kwa hiyo tarehe 5 tutaazimisha Uwanja wa Mapinduzi saa 2 asubuhi tutaanza na zoezi la kupima afya. Kwa hiyo tutapima afya mpaka saa 6 ya mchana, kwa sababu wenzetu utamaduni wao saa 6 lazima wafunge kazi wale kwanza. Kwa hiyo wakimaliza kula saa 8 tutaendelea na burudani nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tutapima afya, tumeweka kwa makundi maalum ambapo tutachukua watu wazima pamoja na watu wenye mahitaji maalum kwa sababu ya kupunguza ile foleni na ile siku itakuwa fupi.
Msongamano.
Na madaktari wetu tumepokea, maanake kila mwaka Zanzibar tunapokea kundi la madaktari bingwa wale wa China. Kwa hiyo kuna grupu la 34 sasa hivi toka tuanze kupokea magrupu yale. Kwa hiyo wale ndio tutakuwa nao wataalamu. Kwa hiyo tumesema uzee na kuzeeka haukwepeki. Kwa hiyo tutoe huduma kwa wazee. Kwa hiyo sisi tunaona wazee kwanza. Kwa hiyo kutumia fursa hii tunawaalika wazee kutokana na sehemu ile. Kwa hiyo na uchache wa fursa tutachukua shehia 4 za eneo lile. Pale kutakuwa na Michenzani, Mtahaleo, Mwembe Shauri. Kwa hiyo katika maeneo hayo wale wazee watakusanywa pamoja na watu wenye mahitaji maalum, alafu tutawasaidia sababu sote ni wazee watarajiwa na wazee tunaona wako leg behind, kwa hiyo lazima tuwape kipaumbele.
Okay, sawa.
Okay, mi nadhani ka mwenyekiti amegusia kwa upande wa China na ameeleza sana kuhusiana na kwa upande wa jumuiya yao. Mtazamaji amejiuliza mbona mwanzo dokta ametambulishwa Dr. Mariam, udokta wake, sasa tunakuja kwenye upande wa pili ama tunageuza shilingi upande wa pili, tuambie dokta gani, unajishughulisha na kitu gani ili tuweze kutamatika kipindi chako na wewe ukafanya majukumu mengine.
Asante, mimi ni daktari kwa profession ya kusomea. Kwanza nafanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja katika kitengo cha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo natoa tiba na kukinga pamoja na kuelimisha kuhusu maradhi ya kifua kikuu. Ni mwajiriwa wa Wizara ya Afya kwa muda takriban miaka 22 sasa. Na nishafanya kazi Zanzibar nzima, Unguja na Pemba. Na nimefanya kazi katika mambo tofauti tofauti yanayohusiana na afya. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah kwa hilo kwenye afya, kwa sehemu yangu na uzoefu huo. Alhamdulillah.
Labda tumalizie tu tumuulize kwamba vijana wengi sasa hivi wanaogopa kuja kupima afya zao, haswa tuseme kwa upande wa wanandoa. Pengine mtu anataka kumpeleka mkewe clinic, akiambiwa aende na mumewe, yule mumewe anamwambia kwamba sitaki, anahofia kwenda kupimwa vile vipimo nguli tuseme kama hicho kipimo cha ukimwi. Kwa upande wa changamoto ukoje wa kupokea au watu wa design kama hiyo?
Changamoto iliyokuwepo ni kukosa elimu. Yaani sasa hivi kidogo kwenye jamii ule usambazaji wa elimu kama zamani umekuwa chini kidogo. Kwa hiyo hilo swala linafanywa kazi sana na Wizara ya Afya, kwa sababu wapo watu sasa hivi kama wizara ilivyoona hili jambo hili muhimu, kuna ajira mpya zimetoka, mmesikia zile wafanyakazi wale wahudumu kwenye jamii. Kwa hiyo sasa wamewezeshwa wale na wanaendelea kuwezeshwa kutoa hiyo elimu ya mambo yote, ngazi zote.
Elimu kwenye ngazi ya jamii.
Kwa hiyo sio ile ni kwamba hawana uelewa. Yani tofauti tulipotoka ukilinganisha na sasa. Sasa hivi wanakuja, isipokuwa ni tunasema nini, yani ni concept zao, yani kama kutoa nini kuzingatia labda leo priority, yani mtu anaona majukumu yake kama ya maisha, sijui kutafuta pesa, sijui kutafuta chakula ni muhimu zaidi ya kwenda kumsupport mke wake kumpeleka kule hospitalini. Lakini wanapotafutwa kwa njia zile ambazo stahiki tunazozifanya, wanakuwa wanapatikana na huduma zinakuwa zinaenda. Kwa hiyo ile hali ya zamani na sasa kwenye mambo haya, masuala ya elimu ya HIV na mambo mengine yanayohusiana na afya ni tofauti, kwa sababu tuna watu madhubuti wamewezeshwa, wanatoa hizo taarifa katika jamii.
Ndio. Okay, Dr. Mariam, kabla hatujatamatika na tukakupa wewe sasa fursa ya kuelezea ambacho chochote kile unachokihitaji kuhusiana na hiyo jumuiya. Jana mtani wako amecheza vipi? Ulishikiliaje?
Mimi mtani wangu akicheza na mtu mwingine yoyote, yani namsupport.
Unamsupport Kwa hiyo jana
kabisa. Isipokuwa akicheza na mimi tu, siwezi kuhuzunika kwa sababu ni mchezo. Yaani ni na kwa fair. Akishinda ameshinda, akishindwa ameshindwa. Yote tunafurahia kwa sababu ni tunasema mchezo ni mchezo, tupo katika mchezo, kwa hiyo tunajiburudisha. Sema stress yanakuwa mengi, kwa hiyo tunajiburudisha tu. Kwa hiyo mtani akishinda haina mbaya. Akinishinda mimi inakuwa kidogo tu.
Kwa maana hiyo kwamba Una mapenzi pia na mtani wako.
napata mtihani. Lazima yule
mimi nilijua kwa vile ligi ndio hiyo hiyo ya ligi moja, nilizani alivyoshindwa utakuwa umefurahi, lakini
Hapana, nahuzunika sana kwa sababu mimi nataka Tanzania kama Tanzania tusonge mbele. Yani mwisho wa siku tunakaa pale tunakutana Simba na Yanga, inakuwa yani raha iliyoje kukutana mtu naye.
Sawa, Dr. Mariam, ueleza chochote labda unachotaka kukiongea kwa nje ya ambayo haya tulokuuliza ama kikiwa ndani ambayo haya tulokuuliza.
Asante. Kwanza mimi nawashukuru sana kwa fursa hii, fursa adhimu, fursa adimu. Yaani kwa niaba ya wenzangu ninaowakilisha wa jumuiya ya Osaka nawashukuru sana kwa fursa hii. Na pili, napenda kutoa wito kwa jamii ya kwamba tutambue kwamba tuna ndugu zetu wa China ambao ni watu wazuri sana, ni watu ambao wana mapenzi ya dhati na wa Afrika hususan wa Tanzania na Zanzibar kwa umaalumu wake. Kwa hiyo ni watu ambao hawana mbambamba, tunasema ni watu ambao wako wa kweli, wana uwazi, wanapokuwa wanasema wanasaidia, wanasaidia kwa kweli. Ni watu ambao wana tufili, yani wanahisia na ile utu. Sababu sisi tumeenda kule tumeona. Mwanzo mimi niliogopa sana kule, niliambiwa watu wanaliwa, watu wanakula chura, lakini nikutaka. Kwa sababu hata ukienda kule ukiambiwa maana, ukiuliza kwa nini unakula nyoka, anakwambia nakula nyoka ana hivi ana hivi ana hivi. Basi usema wo, ngoja mimi nijaribu. Nakwambia ana protini, ana madini fulani ambayo huwezi kuyapata sehemu fulani. Kwa utaona kumbe wala hawana shida ya nini. Wanatoa vilivyo vya sumu, wanakula vilivyo vya nini kwa manufaa ya kugeni. Basi nikakuta mie kwenye nini wanakula funza tena wale mafunza makubwa wanaoteshwa kabisa, wanaliwa. Basi kwa nini wanakula funza? Akaniambia hawa wana protini kubwa ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine. Mimi daktari sasa kweli protini inajenga mwili. Kumbe na ukimwona yeye hana madhara. Kwa hiyo hizo ni tamaduni ambazo sio kwamba wanafanya wenzetu wana sauma. Tukiona aha, wako vile vile anaishi miaka Yani nilipata fursa ya kwenda nilialikwa kwenye mkutano wa adult.
yani hawakui.
Yani kule wana taasisi kabisa ya wazee. Kwa hiyo wale wazee wanakuwa wanapewa masomo, yani training za wiki mbili kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo nilipata fursa ya kualikwa kwenda, nikamkuta huyo mwenyekiti wa wazee ana miaka 102, lakini amesimama amefanya presentation kama ana miaka 16. Ana macho anaona kabisa, nikabaki nashangaa. Ukiangalia ni hivyo, sio kwamba wanakula, wanafanya research, wanaondoa kilicho kibaya, kilicho kizuri wanatumia. Ndio maana tukaambiwa tukajifunze na mfano, tukaambiwa kwenye Qur'ani mpaka China. Kumbe okay, kulikuwa kuna namna pale ambayo sisi hatujaitafuta, tukafanya research kwa nini Qur'ani ikasema watu wakajifunze mpaka kufika China, waseme kajifunze wakati wa mfano kasomeni nendeni mpaka Marekani. Imetoka China. Kwa hiyo kuna kitu maalumu ambacho wenzetu wanacho. Kwa hiyo natamani sana ndio, alafu ni watu wana nidhamu kabisa na viongozi. Humkuti Mchina akakaa mimi na wewe ukamjadisi, yani mimi mgeni nikakaa nikakudadisi wewe, vipi rais wako ana hivi na hivi na hivi, huwezi kumpata. Kila mmoja ni mlinzi wa nchi yake na kila mmoja ni mlinzi wa kiongozi wake. Hawezi akamsemea kiongozi wake kwa mtu mwingine vibaya. Kwa hiyo ndio maana tunakuta wanabarikiwa vile walivyo na mambo yao yanaenda Vizuri.
Vizuri, sawa sawa.
Alafu wanaamini katika pesa. Pesa unaipataje? Uhangaike, ufanye kazi, umepewa akili, utumie akili, ubuni miradi, utengeneze fursa, ushare kwa wengine. Alafu sio wachoyo. Wao wanaishi katika ile ujumuiya mmoja. Yaani utakuta family member hapo, kula kwetu tunaweka chakula kwenye meza, chakula kinaanza kuanzia maskini na vyakula sita aina tofauti. Vyakula sita vinapangwa, tunachukua sote tunakula, ile nini? Tunaimarisha ule umoja kama udugu, familia.
Umoja, ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo utakuta ndio maana wanapokwenda wako unique.
Ndio maana wale wako hivi, wako wamoja.
Na maisha wale watakuwa vile kwa sababu wamebarikiwa, wanafata ile miongozo, tunaweza kusema wanafata miongozo ya ile tulioongozwa sisi Waislamu tuishi.
Okay.
Lakini tu kwenye imani kuna mambo ya utofauti, lakini wanafata ule utaratibu wote unaosema Qur'ani ndio wanaofuata wao. Ndio maana wanakuwa siku zote wanaenda vile ambavyo wanaenda sawa sawa vizuri.
Kila mmoja na dini yake na utamaduni wake.
Sawa. Kwa hiyo na vile vile kwa kumalizia, tunawaalika tuje kuangalia, kusherehekea, tuwaunge mkono ndugu zetu wa China kwa kusherehekea hii siku yao adhimu ambayo ni muhimu sana kama zile siku zetu sisi, kama tunavyoita ni National Day, siku ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hapa tutaita ni siku ya China, tutakavyoiadhimisha sisi ni siku ya China. Kwa hiyo wananchi wote tunaomba muje mujionee mambo yao, muje tuwasikilize, maana balozi atakuwepo mwenyewe atazungumzia kuhusu nchi yake. Kwa hiyo tuje tumsikilize nini, alafu tuige yale mambo ambayo wenzetu mazuri wanayafanya kwa manufaa ya taifa letu. Kwa hiyo wananchi wote mnakaribishwa pale, mwe kwa wingi, mje musherehekee, kiingilio pale ni bure. Kwa hiyo karibuni sana na nasema asanteni.
Hongereni sana na pia nikupongeze wewe kwa msimamo na ile kwa juhudi uliyoitoa haijaundwa, lakini wewe ulivyoenda kule ukaenda kusoma ukaangalia mazingira yakoje, uliona fursa ziko, ukasema wacha nirudi kwetu nikazitangaze hizi.
Asante, nashukuru sana. Yaani nimefanya hivyo kwa sababu sina cha kulipa serikali yangu. Mimi ni miongoni mwa watu waliofaidika na yale mapinduzi.
Okay.
Toka ninasoma nasari mpaka nimefika hiyo master ambayo walilokuwa nayo, sijawahi kulipa hata senti moja katika serikali hii. Kwa hiyo sina cha kufanya ila ni kuwashukuru viongozi wangu na kulinda mapinduzi yetu na kutimiza wale wajibu ambao nitakaopangiwa, kutii nchi yangu, kwa sababu nimefaidika katika nchi hii.
Ndio.
Nasema ni miongoni mwa wale watu ambao wamebahatika. Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo sina cha kufanya, sina cha kulipa isipokuwa ni kuwasaidia na wenzangu kwa kile ambacho mimi naona kinafaa,
Ndio.
ili tupate manufaa kwa sote kama taifa. Na natamani yani kila mtu labda awe na mambo mazuri yani katika nchi yetu hii, kama vile anavyoishi rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo maendeleo ni watu, na ili waendelee watu ni elimu.
Ndio. Sawa. Ni elimu.
Kwa hiyo natamani kila mmoja apate fursa ya kwenda huko akasome, na ikija hapa aje aisaidie taifa letu. Kwa hiyo ni mpambanaji, kwa hiyo lazima tushirikiane pamoja kupambana. Maisha ni kuhangaika.
Kweli, asante sana, tukushukuru. Nikurudishe kwako Hawa.
Asante sana Dr. Mariam. Mimi nimwambie tu mtazamaji wa ASAM Online TV, huyo ni Dr. Mariam na ni mwenyekiti ambaye anashughulikia watu ambao wanasoma huko China.
Mwenyekiti wa jumuiya wa Zanzibar waliosoma China.
Kwenye viti viwili.
Ana viatu viwili mwenyewe anasema anatembea navyo. Sisi
Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kilimani. Ndio maana akasema.
tumuombe tu sherehe iende vyema na ifane na hao wazee.
Mnakalikwa sana salamu, sio tumtiombe. Na lazima mhudhurie, mnaalikwa.
Haya.
Aya, okay, mnaalikwa watazamaji wote wa ASAM na wazee. Kila alisikia kama kuna ambao wao wenyewe watachukua, basi wajitokeze. Kama mzee hawezi
Shehia
Sheria.
kutembea shehia, kama mzee hawezi kutembea, wewe kijana una fursa ya kumchukua mzazi wako kumpeleka pale maeneo ya Mapinduzi Square siku ya tarehe mosi, tarehe 5 ndio kilele yenyewe ambacho wao
tarehe 5.
Kwa hapa.
wanaadhimisha kwa hapa Zanzibar. Lakini mimi nimwambie tu Dr. Mariam, karibu na karibu tena nyumbani ndani ya ASAM Online TV.
Asante.
Tukushukuru sana na tukutakie kila la heri na majukumu mema.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kwa ajili ya kukujuza taarifa ambazo tupo nazo siku ya leo.
Kazi njema. Ndio uzuri.
Tunaelekea kwenye segment nyingine ya kukupa wewe taarifa ambazo tupo nazo ndani ya Fresh Morning, lakini tukia mkononi mwangu siku ya leo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inasema hatua ya kuanzisha bima ya afya kwa watalii inalenga kuimarisha sekta ya utalii pamoja na kuunda mazingira salama na rafiki kwa wageni wanaokuja nchini. Lakini Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameyasema hayo jana Ikulu Zanzibar alipozungumza na ubalozi mpya wa Italia nchini. Lakini pia Dr. Mwinyi amesema bima ya afya kwa watalii si jambo geni, kwani mataifa na mengi duniani tayari wamekuwa na huduma hiyo, ambapo kwa kiasi kikubwa inajenga mtalii kwa uhakika na kupata huduma bora za afya, ulinzi na ustawi wake, ikiwemo kumuondoshea usumbufu anapopata tatizo lolote katika kupoteza mzigo yake ama hati za kusafiria. Hiyo ni taarifa ambayo imemsogezea mtazamaji kuhusiana na Serikali ya Mapinduzi kuanzisha bima ya afya kwa ajili ya watalii wanaoingia ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Fatma, hiyo ni taarifa ambayo nimekusogezea ama nimekupa kuhusiana na bima ya afya ambayo kwa watalii.
Kwa kweli hawa bima ya tunaziona bima kwenye sekta mbalimbali ni zina faida zake. Kuna bima ya ajali, bima ya kuungua moto, sijui bima ya afya hizo, lakini tunaona sasa hivi serikali nayo imeingia kwenye bima ya afya kwa watalii. Pia nazo zina faida, kwamba faida ya kwanza ni kulinda dhidi ya gharama za matibabu.
Kwa kweli.
Kuhusiana na sekta zima ikiwa yani katika hii utalii wenyewe, lakini pia kulinda dhidi ya kufutwa kwa safari Bima hiyo. Kwa hiyo kupoteza mizigo, kusaidia wakati wa dharura, kuna hizo bima nyingine hizo za kiutalii nyingine. Maana kuna hii tunaongelea sasa hivi ilianzishwa ni bima ya afya kwa watalii, lakini pia kuna bima kuhusiana na utalii ya mizigo, bima ya usafari zile za dharura. Kwa hiyo tunaona umuhimu wake kwamba watu waende kuzikata hizo bima wapate manufaa zaidi pindipo watapotokea na tatizo lolote la kiafya la kwenye safari la aina yoyote, basi wataweza kutatulika ile tatizo kwa mara moja.
Lakini pia Dkt. Mwinyi ameutaka ubalozi huo kutunza ama kuongezea kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hususan kwa kusimamia usimamizi bora wa taka na kuziongezea thamani taka kwa malighafi za afya na usalama wa bahari. Hiyo ni taarifa ambayo imemsogezea mtazamaji kuhusiana na jana ugeni huo uliofika pale Ikulu, ya, tunasema Ikulu yetu sote.
Kabisa, na tunaona kwamba kila ugeni unaokuja pale una manufaa yake na faida zake.
Kabisa. Lakini nikiendelea mbele na taarifa ambayo nipo nayo ama taarifa ambayo nipo nayo siku ya ambapo jana makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwa serikali kupitia ofisi ya makamu wa pili wa rais itaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa Wizara ya Muungano na Mazingira na wizara nyingine za Muungano ili kuleta ufanisi mzuri wa kazi baina ya pande zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na visiwani kwetu hapa Zanzibar. Lakini amesema haya wakati akizungumza na uongozi wa Wizara ya Nchi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira ukiongozwa na Waziri Dr. Ashatu Kijaji alipofika ofisini kwake Vuga kwa lengo la kujitambulisha baada ya kuteuliwa mwezi Julai mwaka huu. Lakini tumsikilize makamu wa pili akiwa katika mkutano huo ambao umetembelewa na uongozi huo wa Dr. Waziri Kijaji ambapo ameenda kujitambulisha huko Vuga.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwa serikali kupitia Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais itaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa Wizara ya Muungano na Mazingira na wizara nyingine za Muungano ili kuleta ufanisi mzuri wa kazi kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hemed ameyasema hayo wakati akizungumza na uongozi wa Wizara ya Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira wakiongozwa na Waziri wa Wizara hiyo Dr. Ashatu Kijaji waliofika ofisini kwake Vuga kwa lengo la kujitambulisha baada ya kuteuliwa mwezi Julai mwaka huu.
Namna muungano wetu unavyoendelea kuimarika ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo imefanywa na viongozi wetu wakiwemo mawaziri ambao wamepita katika wizara hii. Ni kuahidi mimi binafsi, lakini na ofisi yangu na wananchi wote wa Zanzibar, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba unaweza kuyatekeleza majukumu yako. Kazi nzuri ambayo imefanywa na hii ambayo unaendelea wewe kuongeza nguvu, tunaamini muungano wetu utaendelea kuwa imara zaidi. Sisi yale yote ambayo yanastahiki kushughulikiwa kwa maslahi ya muungano wetu tutayafanya hivyo, na tunasimamia na ushahidi unaonekana katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya sita na serikali ya awamu ya nane ya Zanzibar ni kipindi ambacho tumeweka historia kwenye muungano wetu. Tumeondosha hoja nyingi na tumebakisha hoja chache sana, na yale mambo ambayo yanaonekana yana changamoto, namshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango amekuwa akitupa muongozo kila wakati kwa kushirikisha sekta husika, sekta zikae halafu zione namna gani ya kushughulikia mambo hayo. Yako mambo mengi. Tulikuwa na tatizo la kodi kwa maana ya TRA na ZRA. Mheshimiwa alitoa maelekezo katika vikao vyetu, yamekaa vizuri. Tulikuwa na tatizo la watu kupekuliwa bandarini, utaratibu ule ametoa maelekezo na mambo mengine mengi. Haya ni mfano tu, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, kwa kweli amekuwa akituongoza vyema katika kuhakikisha muungano wetu unaendelea kuwa imara.
Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu viongozi wetu wakuu wametoa ridhaa.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa wizara imejipanga katika kuwatumikia Watanzania wa pande zote mbili za Muungano ili kuweza kufikia malengo ya viongozi wakuu wa nchi na kuwaletea maendeleo wananchi wote.
Ni eneo la nishati safi ya kupikia. Eneo la nishati safi ya kupikia, kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni kinara wa Afrika juu ya eneo hili, na sisi Ofisi ya Makamu wa Rais tunalo jukumu la kufikisha elimu. Jana tulianza pale, tunaye huyu bosi wetu ameendelea kuwafundisha wananchi wetu jinsi gani ya kwenda na jambo hili ili tufanikiwe kwa pamoja, ambalo kwa upande mmoja tunaona linaungana na eneo jipya pia, eneo la biashara ya kaboni. Kwa hiyo Ofisi ya Makamu wa Rais tumesema nalo hili tulipeleke kwa pamoja kwa pande zetu zote mbili za Muungano ili tufanikiwe. Tunaona taasisi zikigawa majiko haya kwenda kwa wananchi wetu, lakini tulipata fursa ya kwenda Ghana, tukakuta wenzetu kule Ghana haya majiko yanayogawiwa yako kwenye biashara ya kaboni. Kwa na sisi tumeanza kusoma vizuri tuielewe, ili wananchi wetu waweze kuyatumia majiko haya na yawe endelevu.
Hanifa Abdi, ASAM.
Hiyo ni taarifa ambayo nimemsogezea mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na ugeni huu ambao umefika ofisini pale kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar pale Vuga. Lakini katika mazungumzo ambayo amezungumzwa, Dr. Hemed amesema Wizara ya Muungano ni Mazingira, wizara ambayo Watanzania ndiyo wizara ambayo Watanzania wote wanaitegemea kwa kazi nzuri inayoendelea kufanya kwa kuunganisha Watanzania kwa pande zote mbili, Fatma, na muungano hivyo wataendelea kutoa ushirikiano kwa hali ya juu na kudumisha muungano huo ambao utaasisiwa na waasisi, ambao umeasisiwa na waasisi ambao wametangulia mbele ya haki, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Abedi Amani Karume. Hiyo ni taarifa ambayo Fatma kuhusiana na makamu wa pili, na ripota wetu Hanifa Abdi ameweza kuturipotia vyema kuhusiana na taarifa hiyo.
Ndio hao kwa kweli, kama tulivyoita jana ama juzi tulitoa hii taarifa ambapo leo ameenda, jana ameenda tena
jana, Jana alikuwa Ikulu, alafu ameenda ngazi ya juu, alafu ameshuka
ameshuka kwa ngazi ya chini. Lakini pia yote kwa yote hii ni Mheshimiwa Hemed amesema kwamba kuimarika kwa muungano kunasababisha makubaliano ya viongozi wa pande zote mbili. Hivyo basi kuna mingi ambayo yani kero zile za muungano zilizoweza kutatuliwa na kudumishwa vizuri, basi katika sekta hii ya mazingira ambayo inategemewa sana kwa muungano itashirikiana kwa ufanisi ulio wa imara kabisa ili kuendeleza muungano pamoja na mambo ya mazingira kuwa safi. Na hata pia tulimjuza mtazamaji kwamba aliomba huyu Kijaji kuteremka kwa wananchi kabisa kusikiliza Kero za mazingira zile, hivi na hivi, mazingira yakoje.
Makero.
Kwa hiyo nadhani ili itakuwa jambo jema, jambo kubwa, jambo zuri katika nchi na mazingira kuzidi kustawi kwenye nchi yetu.
kwa kweli Kwa kweli hiyo ni taarifa ambayo tumekusogezea mtazamaji wa Fresh Morning. Lakini kwa upande wetu ama tunamalizia na habari ambayo inasema kwamba wananchi wa shehia Miembeni wameshukuru serikali kwa kuboresha barabara Miembeni ama Mikunguni. Wameshukuru serikali kwa kuwaboreshea miundombinu ya barabara, kwa kuboreshea miundombinu nzuri ya barabara. Lakini yote kwa yote tukawasikilize wananchi wanasemaje katika kuboreshwa kwa miundombinu hiyo ya barabara.
Ujenzi wa barabara naweza nikasema sio mbaya, kwa sababu serikali imeamua kujenga barabara, na unapojenga barabara ina maana kwamba nchi inapata kupendeza. Kwa hiyo sisi tungeomba hii barabara itakapomaliza tujue serikali inafanya nini, kama tutatulia matuta au wananchi watie matuta wenyewe, kwa sababu tukisema kama inawekwa alama tu madereva hawafuati alama.
Kabla ya kutengenezwa ilikuwa ina matatizo kidogo, Na baada ya kutengezwa, baada ya kuchimbwa chimbwa ukawa kuna vumbi likawa tafrani sana, lakini tunashukuru sasa hivi imetengezwa iko vizuri, na ila tunaiomba serikali yetu itufanyie msaada, ituwekee matuta, kwa sababu hapa pana pilika pilika za watoto, pana chuo karibu. Kwa maana hiyo mara amevuka mara amerudi, na madereva wetu sasa hivi wakienda wanapeleka mwendo mkubwa sana. Kwa hiyo hili kwa kupunguza hatari za barabarani, tunaomba matuta, tuwekewe matuta.
Hiki kipande cha Mikunguni tumekianza tangia tarehe 18 mwezi wa 8, tukawa tumeanza upande wa CRR, tukamaliza CRR, ndo kama leo tarehe 26 tumekuja kuweka lami. Ni kipande chenye urefu wa mita 500. Tumekiwekea lami, kimeshakuwa tayari. Ila changamoto tu ni miundombinu ambayo tunayoitengenezea kama pikipiki, vyombo vya moto, gari, pikipiki ambazo ni makaidi, ni wakaidi kwa ujumla. Kwa sababu tunapata changamoto kwenye kuwazuia. Unaweka warning tape wanakata, unaweka cobblestone wanatoa, wanazidi kuwafuata mnakokuwa mnatengeneza. Na kuwachukulia sheria mkononi haiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tu tunaomba ushirikiano baina ya vyombo vya usalama tunapokuwa tunatengeneza barabara au tunatengeneza mitaro, kutupa ulinzi zaidi, kwa sababu unaweza ukachukua sheria mkononi ikawa ni kinyume na sheria. Masuala ya matuta yatakuwepo, lakini ni baada ya finishing. Matuta sasa hivi huwezi kuweka barabarani, na hiyo ni baada ya finishing. Watakapokuwa wamemaliza finishing kote, ndio tutakuwa tunaingia kwenye swala za matuta na taa za watembea kwa miguu, taa za kuongoza magari. Hiyo ni baada ya finishing ya barabara.
CCTV kamera ni muhimu sana kuweka. Ndio tumeanza uchumi kidogo kidogo, na tunakoelekewa hata hizi signs zinaweza ikawa na transistor, hata ukichukua mwenyewe tunajua umeipeleka wapi. Technology inakuwa, tunabandika ile, alafu kuna transistor tunaitrace, hata umeweka kivunguni tunaipata. Kwa hiyo technology ina change na uchumi unakuwa taratibu. Tumeanza za ndani za mjini, tusema tu hizi kamera nafikiri hatujaa effect kuzitumia, lakini mjini kabisa unaweza ukajua huyu hapa amekosa. Ajali zote unaziona, na nafikiri taasisi zinazohusika sasa tuanze kuzitumia hizi CCTV kamera kufuatilia makosa ya barabarani ambao zipo, na bahati nzuri unaweza ukazikuta zimeweka katika interval. Ukielekea Fumba kuna CCTV kamera pale, kwa hiyo unaweza ukajua makosa yako wapi. Lakini na sisi baadaye hadi uchumi utakavyowezekana tutaweka kwa kweli CCTV kamera kwenye nini zetu kuhakikisha miundombinu yetu haiharibiwi. Lakini na wanaoziharibu tukimkamata lazima alipe gharama zote, au vinginevyo ichukue hatua kubwa zaidi kufidia.
Siku ya leo. Mimi jana sikuangalia mpira na wala sikutaka shangwe hilo, lakini kwa upande wake yeye atakuja kutuambia jana kandanda ilikuwaje, yani michuano huko ndani ya Amani Complex ilikuwaje. Atakuja kutujuza habari za michezo na magazeti, na si mwingine ni Rehema Shaibu ama Rebela mwenye namba yake 10 mgongoni.
Tukiwa tunaendelea katika Fresh Morning kama ulivyoambiwa hapa, kama tunaenda kuangazia magazeti, lakini baada ya kuangazia magazeti tutaenda kuangazia kwa upande wa habari za kimichezo ambazo zimeendelea kujiri kwa hapa nyumbani, lakini pia kimataifa. Basi moja kwa moja tukianza habari za michezo, tukianza na habari za magazeti, tuanze na gazeti la Wamachinga ili nikujuze kwa siku nzima leo, ikiwa ni tarehe 27 Septemba, ni magazeti ambayo yameandika habari zipi kwa siku ya leo. Na tukianza na gazeti hili la Wamachinga, habari kuu katika gazeti hili, Rais Samia, wenye sifa wakagombee bila mizengwe. Wenye sifa wakagombee bila mizengwe. Habari hiyo utaisoma kiundani kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Lakini kwa upande mwingine wa gazeti hili hili la Wamachinga, Majaliwa, huduma jumuishi za kifedha ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Wamachinga. Huku kwa upande mwingine, rekodi mpya TANROADS ujenzi barabara. Habari hiyo utaisoma vyema kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Lakini katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili limeendelea kuandika Profesa Tibaijuka, msinichonganishe na viongozi wa chama changu. Habari hiyo utaisoma vyema kabisa katika ukurasa huo. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 5 wa gazeti hili limeandika kampuni za Uingereza za karibishwa kuwekeza kwenye nishati jadidifu. Habari hiyo utaipata vyema kabisa. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Wamachinga limeendelea kuandika bilioni 15 kusambaa umeme vitongoji Pwani. Habari hiyo utaipata vyema kabisa katika ukurasa huo wa 5 wa gazeti hili la Wamachinga. Na nikiachana na gazeti la Wamachinga, moja kwa moja nalikamata gazeti la Majira, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Majira, Samia kachagueni viongozi wenye sifa. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ni katika uchaguzi wa serikali ya mitaa, ahimiza wenye sifa wajitokeze kugombea, akemea mizengwe fitina uchaguzi huo. Utaisoma kiundani kabisa habari hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini kwa upande mwingine, manusura ajali ya boti Mwanza wasimulia magumu waliopitia. Habari hii vile vile utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, Biteko, Dr. Biteko atoa maelekezo muhimu maonesho viwanda. Habari hiyo utaisoma hivyo katika ukurasa huo wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini nikiachana na upande wa gazeti hili kwa ukurasa wake wa 4, moja kwa moja na kamata kwa upande wa ukurasa wa 3, ambapo mpango wa kujenga kizazi chenye maadili mbioni. Habari hiyo utaisoma kiundani kabisa katika ukurasa huo wa 3 wa gazeti hili. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa 3 imeendelea kuandika Marekani yazindua mradi wa kupunguza upotevu wa chakula. Huku katika ukurasa wa 4 ikiendelea kuandika Watanzania washauriwa kutumia vyema miundombinu ya barabara. Habari hiyo ndio imeandikwa hivyo kabisa katika ukurasa huo wa gazeti la Majira. Lakini katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili, miaka mitatu ya Rais Samia ilivyojaa mafanikio ya kujivunia kwa TANROADS. Hivyo ndio imeandikwa hivyo katika ukurasa huo wa 16. Lakini nikiachana na gazeti la Majira, moja kwa moja nalikamata gazeti la Habari Leo, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo, Samia aagiza viongozi wajibu upotoshaji. Samia aagiza viongozi wajibu upotoshaji. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini hapo hapo katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa 2 imeandika Tigo yatoa kauli kesi ya ajira London. Tigo yatoa kauli kesi ya ajira London, ndio imeandikwa hivyo katika ukurasa huo. Lakini kwa upande mwingine, Majaliwa ataka huduma za kifedha kuchukuliwa. Majaliwa ataka huduma za fedha kukuza uchumi. Katika ukurasa wa 5 habari hiyo imeandikwa kwa undani zaidi. Lakini katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, Mpango aagiza usimamizi wa bidhaa, ndio imeandikwa hivyo katika ukurasa huo wa 3. Lakini tukiendelea kwa gazeti hili hili la Habari Leo, katika ukurasa wake wa 7 limeandika Tanzania yapata bilioni 9.5 za demokrasia utawala bora. Tanzania yapata bilioni 9 Nukta tano za demokrasia utawala bora. Habari hiyo utaisoma kabisa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Huku kwa upande mwingine Majaliwa ataka huduma fedha kukuza uchumi, katika ukurasa wa 5 habari hiyo imeandikwa. Lakini washtakiwa kesi ya binti wa Yombo wamaliza kujitetea. Habari hiyo utaisoma kiundani ndani kabisa ya gazeti hili la Habari Leo. Hiyo ni kwa upande wa gazeti hili la Habari Leo. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Mwananchi, Zitto atoa ramani ya kuing'oa CCM 2025. Zitto atoa ramani ya kuing'oa CCM 2025. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini katika hapo hapo kwenye gazeti hili la Mwananchi, Tanzania yashtakiwa ikidaiwa fidia ya shilingi milioni 1.3, shilingi 1.3 trilioni. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini Samia akerwa na uzushi, awavaa viongozi mabubu. Habari hiyo vile vile utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi limeandika Tigo yajitenga na madai kuvujisha taarifa za Lissu. Tigo yajitenga na madai kuvujisha taarifa za Lissu. Habari hiyo utaisoma vyema kabisa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Mwananchi, lakini moja kwa moja naachana na gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Uhuru ambalo ndo gazeti la mwisho kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa. Katika gazeti hili la Uhuru kwa siku ya leo, habari kuu, Rais Samia awashukia wapotoshaji. Rais Samia awashukia wapotoshaji, ashangazwa uongo unaotolewa haujibiwi kwa haraka, lakini pia asisitiza uzushi haupaswi kufumbiwa macho mitandaoni. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 2 kiundani kabisa katika gazeti hili la Uhuru. Lakini hapo hapo katika upande wa ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, makamu wa rais atoa neno utunzaji barabara. Habari hiyo ndio imeandikwa hivyo kwa ukubwa zaidi, utaisoma katika ukurasa wa 2. Lakini tukihamia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, Majaliwa huduma jumuishi kifedha ni muhimu katika ukuaji uchumi. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 4 wa gazeti hili, Biteko akemea wanaotumia tofauti za kibinadamu kuchochea vurugu. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili limeendelea kuandika Dr. Mwinyi afunguka umuhimu wa bima ya afya kwa watalii. Habari hiyo itaendelea kiundani katika ukurasa wa 3. Lakini kwa upande mwingine wa ukurasa wa 10 wa gazeti hili, wafanyabiashara wataja sababu bei ya malimau kupanda sokoni. Habari hiyo utaisoma vyema kabisa katika gazeti hili la Uhuru. Lakini moja kwa moja nianze kuhamia kwa upande wa magazeti ya kimichezo, ambapo moja kwa moja naanza kulikamata gazeti la Nipashe michezo, na kwa habari kuu iliyoandikwa katika gazeti hili, Simba ya mtaka Feitoto Afrika. Simba ya mtaka Feitoto Afrika. Habari hii utaisoma kiundani kabisa katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine, Gamondi Sokoine imetunyima mabao. Gamondi Sokoine imetunyima mabao. Habari hiyo utaisoma kabisa katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Nipashe michezo. Lakini katika ukurasa wa 21, Ten Hag, wachezaji hawakujituma. Hayo ni maneno ya kocha Ten Hag, ndo ameongea hivyo katika ukurasa wa 21. Utaipata taarifa hiyo kiundani kabisa. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Nipashe michezo. Lakini moja kwa moja nikirudi katika upande wa Majira michezo, nako kumenoga kweli kweli, kwa habari kuu imeandikwa kikosi cha Kongo dhidi ya Taifa Stars hadharani. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa gazeti hili la Majira. Lakini serikali yapinga kupinga mbinu dawa haramu michezoni. Habari hiyo utaisoma vyema kabisa katika ukurasa wa gazeti hilo. Lakini nikimalizia kwa upande wa magazeti ya kimichezo, namalizia gazeti la Habari Leo michezo, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Habari Leo michezo, Gamondi akana uchovu, atambia kikosi kipana. Habari hiyo utaisoma kiundani kabisa katika gazeti hili. Lakini Fountain Gate kuikabili Kagera Sugar leo, ndio imeandikwa hivyo katika ukurasa huu wa gazeti la Habari Leo michezo, huku Dr. Mwinyi awapa eneo Simba. Pia vile vile habari hiyo imeandikwa katika gazeti hili. Hayo ni kwa upande wa taarifa ambazo nimekusogezea leo, ikiwa ni kwa upande wa magazeti ya kimichezo ambayo yameendelea kujiri kwa siku nzima ya leo. Na moja kwa moja tuhamie kwa upande wa michezo ili nikakujuze kuna nini ambacho kimezidi kutokea katika nyanja za kimichezo. Basi moja kwa moja tukianza na hapa nyumbani Zanzibar, jana kuna michezo ambayo ilikuwa inaendelea ikiwa ni hapa nyumbani Zanzibar. PBZ Premier League siku ya jana iliendelea ikiwa Mwenge alishuka dimbani dhidi ya Mwembe Makumbi City na hatimaye Mwenge kukubali kichapo cha magoli 4-1. Hiyo ni kwa upande wa PBZ Premier League. Lakini ukiachana na PBZ Premier League, jana siku ya jana Zanzibar kulikuwa kuna mtanange wa kukata na shoka ikiwa ni Mzizima Dabi. Habari hii nimeileta kwa upande wa Zanzibar kwa sababu ndio soka lilipochezwa jana. Viwanja vya Amani vilisulubiwa kweli kweli, ikiwa ni mnyama Simba alishuka dimbani dhidi ya Azam, lakini Azam alikubali kichapo cha magoli 2-0. Yani hii inamaanisha siku ya jana Azam alishindwa kuonesha ule ubabe wake mbele ya Simba, kwa sababu tukiangalia historia ya soka dhidi ya Simba na Azam wakikutana, Simba mara nyingi anakuwa analala chini ya Azam. Lakini siku ya jana Simba alionyesha makucha yake na kunguruma kwelikweli, kuonyesha kwamba yeye ni Simba ambaye ndo mfalme wa nyika kwa kumchapa Azam magoli 2 ambayo alishindwa kurudisha hata goli moja, ikiwa katika mchezaji ambaye amefunga ni Ateba, na mchezaji huyu ni kukumbushe kwamba alisajiliwa ndani ya msimu huu ndio ambaye aliwapatia magoli hayo. Lakini tukihamia kwa upande wa Tanzania bara, leo kuna michezo ambayo itaendelea kupigwa katika kwa upande wa NMBC Premier League, ambapo itakuwa ni majira saa 10 Kagera Sugar atashuka dimbani dhidi ya Fountain Gate. Yani Fountain Gate ataenda kumkaribisha Kagera Sugar leo majira ya saa 10. Hiyo ni kwa upande wa NMBC Premier League. Na kwa msimamo sasa hivi ulivyokaa wa NMBC Premier League, Singida Black Stars anaongoza akiwa na jumla ya alama 12 kwa michezo yake minne ambayo ameshaicheza, lakini Fountain Gate yeye akiwa nafasi ya pili akiwa na jumla ya alama 10 kwa michezo yake mitano ambayo ameicheza, huku Simba Sport Club akiwa nafasi ya tatu kwa idadi ya alama 9 akiwa na michezo mitatu ambayo ameicheza, lakini Azam Football Club akiwa nafasi ya 4 akiwa na michezo mitano kwa pointi 8, huku nafasi ya tano ikishikiliwa na Mashujaa ambao wao wana alama 8 pia kwa michezo minne ambayo wameicheza. Lakini nafasi ya sita inakamatwa na Tabora United ambapo wana jumla ya alama 7 kwa michezo yao mitano. Nafasi ya saba ni Young Africans ambao wana jumla ya alama 6 kwa michezo yao miwili waliocheza. JKT Tanzania yeye akiwa na alama 6 kwa michezo minne ambayo wameicheza. Hiyo ni kwa upande wa msimamo wa ligi namna ambavyo umekaa. Lakini tukihamia kimataifa, siku ya leo EPL, yani ligi kuu ya kule Uingereza itaendelea, ambapo majira ya saa 8:30 Newcastle atashuka dimbani dhidi ya Manchester City, ikiwa ni siku ya ikiwa hii ni ratiba ya siku ya kesho tarehe 28. Michezo hii itaendelea. Leo ni Septemba 27, lakini siku ya kesho Septemba 28 EPL itaendelea, ambapo itawashusha dimbani hao. Newcastle atakutana na Manchester City, lakini Arsenal atashuka dimbani dhidi ya Leicester City ikiwa ni majira ya saa 11. Kwa upande mwingine Chelsea yeye atashuka dimbani dhidi ya Brighton, lakini kwa upande wa saa 11 kule Brentford yeye atashuka dimbani dhidi ya West Ham, lakini kwa upande mwingine Everton yeye atakipiga dhidi ya Crystal Palace, lakini Forest Ham watakipiga dhidi ya Fulham. Lakini kwa upande mwingine, kwa kumalizia siku ya kesho majira saa 1:30 Wolves watakabiliana na Liverpool. Hizo ndo mechi ambazo zitaenda kupigwa kwa siku ya kesho, ikiwa ni katika michuano ya EPL ambayo inaendelea Ikiwa inaendelea kukipiga kule jijini Uingereza. Kwa upande wangu nikwambie nimekumilishia hivyo kwa upande wa habari za magazeti, lakini pia kwa upande wa habari za kimichezo ambazo nimeweza kukusogezea hapa, ikiwa ni za hapa nyumbani Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia kwa upande wa kimataifa. Nilikusogezea yote haya ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu Rebella, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Hadi hapa nikwambie sina la ziada, lakini nirudishe kijiti kwa Fatma Bernard pamoja na Hawa Jafar ili wazidi kupa neno lolote kuhusiana na Fresh Morning. Na ikiwa leo ni Ijumaa, mimi tu niseme na kutakia weekend njema.
Mtazamaji wa Fresh Morning, sisi tunasema hatuna la ziada siku ya leo. Kwa upande wetu tumekuhabarisha na kukuburudisha pia, na kwa upande wa michezo pia umepata kuburudika. Ni nani ambaye amechukua ubingwa siku ya jana? Nadhani Rebella amemjua. Nimekwambia kwamba sitaki kwamba kusema kama nimeangalia mpira siku ya jana, lakini
Hawa, lakini sio useme kwamba umeangalia au hujaangalia.
Sijaangalia mpira.
Mimi niliangalia mwanzo mwanzo nikadhani ya kwamba ushindi utaibuka nao Simba, lakini kumbe haikuwa hivyo.
Kwa hiyo ushindi amebuka, si amebuka Simba?
Kwani alibuka Simba wa Azam? Maana nilikuwa sijaangalia mpaka mwisho eti.
Si Simba.
Simba.
Ndio. Lakini wacha nimjuze mtazamaji ama nimwachie na hii mtazamaji wa Asam wa Fresh Morning. Mwenye akili hutegemea kazi zake, biashara zake na juhudi zake, bali mjinga hutegemea chuki na ufisadi. Nadhani umeupata msemo huo.
Niwatakie Ijumaa karimu.
Mimi niseme tu hatuna la ziada, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuwashukuru wale ambao siku ya leo wametushughulikia vyema hapa ndani ya Fresh Morning. Lakini nikianza kwa cameraman ama cameraman na camera woman ni Madina Omar na Saidi, lakini nikienda kwa fundi mitambo ni Hanifa Abdi, lakini bila kusahau director ambaye ametupeleka kweli kweli siku ya leo ni Hamis Juma Omar. Mimi nikwambie tu yaumul Juma, na nikutakie Ijumaa karimu, Jumatatu nayo siku.